Alikwambia mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya chuo kikuu yatafadhiliwa katika muundo tofauti.
Baba. Hmm?
Wewe utafadhiliwa mpaka mwisho wa kipindi cha masomo yako, na baada ya kuhitimisha masomo na upate ajira, ndio utaanza kukatwa yale maokoto ama ile mishahara ambayo unalipwa kufadhili yale masomo yako ambayo ulidhaminiwa na serikali.
Baba.
Kwa hiyo tiririka vizuri, utueleze mfumo huo wewe unakupendeza, maoni yako ni yapi? Tiririka utueleze kama unakubaliani nao, na vile vile utakuwa ni punguzo kwa wazazi ambao wamekuwa wakiumia kuwafadhili watoto wao katika masomo hayo.
Barabara kabisa, wakae vizuri, watuandalie vitu ambavyo vinakwenda na wakati toka wakati ambapo tunapata burudani kutoka kwao na vile vile kupitia ripoti zao nzuri tu. Sekunde za kuhesabu tuaja kwako. Ripoti wa Taifa, nambari za simu ni 0700176699. Nambari ya pili ni 0732745111. Raha iliyoje unaposhuka ndani ya maskani yako, burudani tele ni maskani ya burudani. Nazungumzia KBC Radio Taifa, ikiwa basi ni 92.9 kati kati ya jiji kuu la Nairobi, viunga vyake basi nazungumzia kaunti mbalimbali kama vile ukielekea Nyeri 87.6, alafu Nakuru 104.1 ni maskani ya mziki mororo na mazungumzo ya kuridhisha hewani. Ramani ya Kiswahili ikiwa ni mwendo wa saa 1 dakika 32 sekunde 12. Sina budi kwenda kwa maripota, naona wamekaa vizuri, tuone wanakwenda vipi.
Halo KBC.
Radio Taifa, sauti ya Mkenya.
Bila shaka huyu ni Kaka Ken kutoka Mpeketoni, kaunti ya Lamu.
KBC.
Halo, vipi?
Bila shaka huyu ni Kaka Ken kutoka Mpeketoni, kaunti ya Lamu.
Maelfu ya vijana nchini Kenya wanaweza kunufaika na mfumo mpya wa ufadhili wa elimu unaolenga
ICG Pera.
Maelfu ya vijana nchini Kenya wanaweza kunufaika na mfumo mpya wa ufadhili wa elimu unaolenga kuwawezesha kuendelea na masomo bila mzigo na madeni
kuwawezesha kuendelea na masomo bila mzigo wa madeni kama kawaida ilivyozoeleka. Mfumo huo wa Income Share Agreement maarufu kama ISA umezinduliwa na Global ISA Alliance, muungano unaojumuisha mashirika kutoka nchi 24 duniani.
kama kawaida ilivyozoeleka. Mfumo huo wa Income Share Agreements maarufu kama ISA umezinduliwa na Global ISA Alliance, muungano unaojumuisha mashirika kutoka nchi 24 duniani.
Tofauti na mikopo ya kawaida ya elimu, mfumo huu haumlazimishi mwanafunzi kuanza kulipa mara moja baada ya kumaliza masomo.
Tofauti na mikopo ya kawaida ya elimu, mfumo huu haumlazimishi mwanafunzi kuanza kulipa mara moja baada ya kumaliza masomo.
Baada yake, mwanafunzi huanza kuchangia sehemu ndogo ya mapato yake baada ya kupata ajira.
Baada yake mwanafunzi huanza kuchangia sehemu ndogo ya mapato yake baada ya kupata ajira.
Aidha, mfumo huo hauna riba na mwanafunzi halazimiki kufanya malipo iwapo hajapata ajira.
Aidha, mfumo huo hauna riba na mwanafunzi halazimiki kufanya malipo iwapo hajapata ajira.
Hatua hii inatajwa kuwa muhimu katika wakati ambapo maelfu ya vijana nchini hujiunga na vyuo vikuu na taasisi za kiufundi kila mwaka, huku gharama za elimu zikiwa kikwazo kwa baadhi yao.
Hatua hii inatajwa kuwa muhimu katika wakati ambapo maelfu ya vijana nchini hujiunga na vyuo vikuu na taasisi za kiufundi kila mwaka, huku gharama za elimu zikiwa kikwazo kwa baadhi yao.
Mkurugenzi mkuu wa Chancen Kenya, Gladys Mutisya, amesema vijana wengi wenye uwezo na vipaji hushindwa kuendelea na masomo yao kutokana na gharama kubwa za kielimu.
Mkurugenzi mkuu wa Chancen Kenya, Gladys Mutisya, amesema vijana wengi wenye uwezo na vipaji hushindwa kuendelea na masomo yao kutokana na gharama kubwa za kielimu.
Kwa mujibu wa Chancen International, zaidi ya vijana 10,000 nchini Kenya, Rwanda, Ghana, Afrika Kusini tayari wamefadhiliwa kupitia mfumo huu.
Kwa mujibu wa Chancen International, zaidi ya vijana 10,000 nchini Kenya, Rwanda, Ghana, Afrika Kusini tayari wamefadhiliwa kupitia mfumo huu.
Takriban asilimia 73 ya wahitimu wanaofadhiliwa kupitia mpango huu wanaripotiwa kupata ajira ndani ya mwaka mmoja baada ya kukamilisha masomo yao.
Takriban 73% ya wahitimu wanaofadhiliwa kupitia mpango huu wanaripotiwa kupata ajira ndani ya mwaka mmoja baada ya kukamilisha masomo yao.
Mfumo huu unalenga pia kuhakikisha vijana wanapata mafunzo yenye ujuzi unaohitajika katika soko la ajira, huku wakipewa nafasi ya kulipia ufadhili huo baada ya kuanza kupata kipato.
Mfumo huu unalenga pia kuhakikisha vijana wanapata mafunzo yenye ujuzi unaohitajika katika soko la ajira, huku wakipewa nafasi za kulipia ufadhili huo baada ya kuanza kupata kipato.
Nikiripotia Mubashara Shabah kutoka Mpeketoni, kaunti ya Lamu, la kwangu jina niite Kaka Ken.
Nikiripotia Mubashar Shaba kutoka Mpeketoni, kaunti ya Lamu, la kwangu jina niite Kaka Ken.
Nikirudisha usukani kwako studio.
Nikirudisha usukani kwako studio.
Barabara kabisa. Ken toka Lamu.
Anawakawaka kutoka Mpeketoni kule Lamu, amekuwa mtakadamu.
Inahitaji jeshi toka kaunti nyingine wakabiliane na watu wa Lamu. Lamu inatesa sana.
Walete, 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 walete.
Radio Taifa, sauti ya Mkenya.
Niko karibu, niko
Ah, nani
Eh?
Hello.
mwenzetu?
Jina lako nani?
Jina langu ni Glory
Glory, uko wapi?
kutoka Witu.
Witu Lamu. Haya Glory, hebu glorify tuone.
Mpango huu mpya wa kufadhiliwa masomo utaleta afueni kupitia kwa wazazi. Wanafunzi wengi watapata fursa ya kutimiza ndoto zao zilizokuwa zikizimika taratibu humu nchini. Hata kupitia kwa mimi nami nitapata fursa hiyo ili niweze kuendelea na masomo yangu ya chuo kikuu.
Ya Mwakenya umekatika.
Eh? Glory ni mbaya. Ni mbaya Glory.
Ameanza vizuri lakini Mwakenya ni kama umepeperuka.
Eh? Si mchezo. Ni kama Mwakenya imeenda na upepo.
Eh.
Halo.
Hello, Radio Taifa.
Vipi anko?
Mimi niko mzima, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Jina lako?
Twende kazi Henry Mwaniki.
Naam. Serikali imependekeza mageuzi makubwa katika mfumo wa ufadhili wa elimu ya juu kwa kufuta mfumo wa sasa ufadhili wa masomo scholarship na grants na kubadilisha na mfumo ambapo wanafunzi wote watakaodahiliwa katika vyuo vikuu na taasisi za umma watapata mkopo badala ya ruzuku. Pendekezo hilo liko mbele ya bunge kupitia mswada mpya unaolenga kurekebisha mfumo wa ufadhili wa elimu ya juu. Chini ya mfumo unaopendekezwa, wanafunzi watastahili kupata mkopo utakaogharamia ada na gharama nyingine za masomo, huku marekebisho yakifanyika baada ya kuhitimu kulingana na kipato cha mhitimu. Serikali inasema hatua hiyo inalenga kuhakikisha kila mwanafunzi anayefaulu kujiunga na taasisi ya umma anapata ufadhili bila kujali hali yake ya kiuchumi. Hata hivyo, pendekezo hilo limezua mjadala mkali. Wanaunga mkono wanasema litapanua fursa za kupata elimu ya juu kwa kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi anayekosa ufadhili. Wakosoaji kwa upande mwingine wanaonya kuwa kuondoa ruzuku kunaweza kuongezea wahitimu mzigo mkubwa wa madeni wanaoingia katika soko la ajira, hasa wakati taifa bado linakabiliwa na kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Je, serikali inapaswa kuwekeza katika elimu au kuifanya elimu kuwa mkopo wa kulipa baadaye? Serikali inawajengea vijana mustakabali kweli au inawapa mwanzo wa maisha uliojaa madeni? Nikiripotia Radio Taifa kutoka eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, jina langu ni Henry Mwaniki na nitaitika.
Asante.
Asante sana Henry Mwaniki. Asante sana.
Hello.
Halo. Jina lako?
Jina langu ni Glory kutoka Witu Lamu.
Haya, tiririka vizuri sasa.
Haya Gloria, umeweka mafuta sasa twende.
Mpango huu wa kufadhili masomo utasaidia wanafunzi wengi humu nchini ili watakaofanikisha kutimiza ndoto zao za maisha. Hata hivyo, mimi nami niko miongoni mwao ili niweze kufanikisha ndoto hii yangu ambayo nitaenda kusomea unansi huko chuo kikuu. Kwa hivyo nashukuru kwa kuleta hii mada ili itafungua wanafunzi wengi ili waweze kuendelea masomo yao. Hata mzazi wangu naye alikuwa amekwama upande wa karo, lakini fursa hii itaniwezesha mimi ili niweze kutimiza ndoto zangu za masomo. Kutoka Witu, jina langu ni Glory Zawadi.
Asante Gloria Zawadi.
Sawa sawa Gloria. Asante sana kwa zawadi hiyo. Halo. Wanakuita nani? Unipate ripota huyu wa pili. Jina lako nani ripota?
Nikiripotia KBC, hamjambo magwiji.
Hatujambo Tindi.
Nikiripotia KBC sauti ya Mkenya, ramani ya Kiswahili toka Rabai Mwadida mwa Mganga, ni Majaliwa Majaliwa, karibuni. Chambilecho wahenga na wahenguzi walipolonga kwamba madhumuni hasa ya kwenda kwa michezo ya kombe la dunia ni kushiriki, lakini washinde ndio hutuzwa tunu. Basi na mgala muue na haki yake mpe. Serikali ya Jamhuri ya Kenya imekuwa ikifadhili wanafunzi walioko kwenye vyuo vikuu tangu hapo jadi. Mifumo mingi ya ufadhili imekuwa ikijitokeza muda baada ya muda. Mwanafunzi amekuwa akifadhiliwa na serikali ili aweze kulipa sehemu ya malipo ya karo na kugharamia malazi pamoja na chakula chake cha kila siku. Mfumo mpya ulitangazwa na Rais wetu Ruto ndio mzuri zaidi miongoni mwa mifumo ya ufadhili ya hapo awali. Kwenye mfumo huu mpya, mwanafunzi atafadhiliwa kwa 100% na hadi amalize masomo yake. Mzazi naye ni pendo lake iwapo atataka kumlipia mtoto wake au la. Kwenye mfumo huu mwanafunzi ataanza kulipa mkopo huu mwaka mmoja baada ya mwanafunzi huyo kupata ajira. Nikiripotia Radio Taifa, sauti ya Mkenya, ramani ya Kiswahili, ni wako Majaliwa Majaliwa kutoka Rabai, sub county Ruma, Mwadida mwa Mganga. Kwaherini.
Asante sana kutoka Rabai.
Hello, KBC.
Naam.
Liai Liai Prado.
Yes, huyu ni Brado ya Imwana Michael kutoka Kinyago.
Jikaze mzee.
Asante, wacha niendelee na ripoti. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba amependekeza mfumo mpya wa elimu wa vyuo vikuu.
Ujao ili wanafunzi waweze kusoma na kulipia wanapoajiriwa. Mfumo huu wa kufadhili wanafunzi si mpya, ulikuweko miaka iliyopita kwa kufadhili wanafunzi. Itakuwa nafuu kwa wazazi endapo huu mfumo utafaulu na kupitishwa. Shida kuu ni kwa wale ambaye hawatafaulu kupata kazi kuajiriwa kwa haraka. Wanafunzi watanufaika pakubwa. Mfumo huu umefadhiliwa na taasisi mbalimbali. Kuna nchi ambazo zilianza mfumo huu kitambo, nchi kama Afrika Kusini. Ikiripotia Taifa KBC Radio Taifa, mimi ni Prado Liyai mwana wa Fundu Mayekula wa Shinyalu.
Asante.
Asante sana Radio Taifa, sauti ya Mkenya, sema nami.
Hello Radio Taifa.
Halo Radio Taifa.
Bila shaka huyu ni David kutoka Lamu Mpeketoni.
Karibu sana ndugu yangu.
Serikali ya Kenya ilianzisha mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu hisa kuanzia mwaka 2023. Hii ni baada ya mfumo wa zamani wa uniform fees. Hapa ufadhili kulingana na hali yako ya maisha, need based funding. Serikali sasa inatambua kulingana na hali ya familia yako. Wanafunzi kutoka familia maskini zaidi watapewa ufadhili mkubwa zaidi hadi 100%. Wale wa hali ya kati watapewa mchanganyiko wa ufadhili mkopo. Wale wa hali nzuri watapewa sehemu kubwa zaidi. Faida hapa kuna mtu ananyimwa chuo kwa sababu ya pesa. Kila mtu analipia kulingana na uwezo wake. Nikiripotia katika eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, jina langu ni David.
Safi zaidi, inapendeza. Unaisikiliza sauti yako nambari 1, saa 1 dakika 43 sekunde 13 hewani. Ramani ya Kiswahili, kitengo chako cha ripota wa taifa. Toa ripoti yako. Nambari za simu ni 0700 176699, 0732 745 111. Tupate maripota wengine. Halo.
TBJ kutoka upande wa Majembeni.
Ehe.
Salama marhaba mpenzi msikilizaji, na karibu kwenye meza ya habari niliyokuandalia siku ya leo. Tunashukuru serikali kwa sababu ya ufadhili mpya wa elimu imesaidia wanafunzi wengi kujiunga na vyuo vikuu, sana sana wasiojiweza kifedha, hususan wanafunzi maskini, ili waweze kufanikisha ndoto zao za usoni. Wanafunzi hao watakapoajiriwa watawasaidia wazazi wao na kuwatoa kwenye lindi la umaskini. Unaweza tembelea tovuti ya www.radiotaifa.co.ke.
Nani anaitwa nani?
Sasa jina hajatupa, eh? Ndio tatizo bwana. Haya basi, tupata ripota wa mwisho. Ndio tuende katika uchaguzi. Halo. Pole, tupate ripota mwingine.
Hello, Radio Taifa.
Jina lako?
Naam. Ali bin Ali.
Huyu ni Ali bin Ali kutoka Pandanguo, kaunti ya Lamu.
Ehe.
Niko tayari kuripoti.
Funga kazi. Funga kazi, funga kazi.
Elimu ni taa gizani hung'aa, kumekucha kuchele, waambao huamba mwanzo wa ngoma ni lele. Tunamshukuru Muumba kwa uhai. Kwanza kabisa na wasalimu salamu zangu za dhati wasikilizaji wa tabaka zote, watoto wa kembe, mashababi wa kike na kiume waliotuna siha, na wazee wakongwe waliokongaa wanaojikongoja kwa mikongojo sabah alheri. Moja kwa moja tunaelekea Radio Taifa kukichambua na kukichanganua Kiswahili. Kila uchao tunajadili yanayohusu jamii kupitia ramani ya Kiswahili, tukiongozwa na rubani weledi, washtiti, wahariri na wahakiki wabobezi ndani ya nyumba kubwa. Hii leo tunajadili kuhusu ufadhili wa elimu vyuoni. Kwa karne, miongo na miaka kadhaa, wanajamii nchini wamekuwa wakilalamikia malimbikizi ya karo vyuoni iliyosababisha wengi kushindwa kutimiza malengo na ndoto zao vyuoni humo. Wingu la furaha na tumaini limetanda baada ya mfumo wa elimu na mitaala kujadili hoja kuhusu ufadhili mpya wa ufadhili wa elimu vyuoni.
Wazazi walioshindwa kuhimili gharama ya maisha sasa wana kila sababu ya kutabasamu kwa sababu ya mfumo huu mpya. Ama kweli scholarship na grant ni suluhisho kwa tatizo la udororaji wa maisha nchini. Nikiripotia Ripota ya Taifa, mimi ni Ali bin Ali kutoka Pandanguo, kaunti ya Lamu.
Asante sana tukapanda nguo.
Hey,
Kaunti ya Lamu ametafutwa na wanalamu.
mimi nakwambia hawa watu wa Lamu ukweli ni kwamba nyumba kubwa lazima ichukue mmoja.
Elia Baraza.
Mimi ndilo pendekezo langu. Watu wa Lamu wamejizatiti sana na KBC ramani ya Kiswahili.
Hakika.
Kwa hiyo lazima mpandikize pale ndani ya Lamu
Ama nifunge safari niende nipige bonge la show.
choo ya nguvu zaidi na uchukue mmoja kutoka pale, wameiva.
Bwana ndio.
Ndivyo kaka.
Hebu tuambie walioshiriki.
Walioshiriki asubuhi ya leo tumekuwa na washiriki wapatao 8. Tulianza na kaka Ken kutoka Mpeketoni, akaja dada anaitwa Gloria Zawadi kutoka Witu Lamu, tukawa na Henry Mwaniki kutoka Mpeketoni, Majaliwa Majaliwa Warabai mahali panaitwa Mwadida. Alafu kuna jamaa mmoja anaitwa Prado Maikulaliai kutoka Shinyalu Kakamega. Alafu tuna Benson David kutoka Lamu. Alafu nambari 7 alikuwa nitamuita Mwafulani ambaye alikuwa ni mwanadada ambaye alikuwa anatoka Mpeketoni, na mwisho ni Ali bini Ali kama kawaida kutoka Pandanguo.
Bwana ndio, napendeza sana kusikiliza kwamba wanalamu kaunti wanawajibika sana, wameifanya KBC kuwa maskani.
Wameiteka KBC kabisa.
Kwa hivyo tukirejea muda sio mrefu, tutakuwa tunasikiliza mengi kutoka kwao. Walioshiriki kina nani Okelo mjomba?
Tumekuwa na kaka Ken kutoka Mpeketoni, kuna Gloria Zawadi kutoka Witu Lamu, kuna Henry Mwaniki Mpeketoni, Majaliwa Majaliwa kutoka Rabai, Prado Maikula kutoka Shinyalu, Benson David kutoka Lamu, Mwafulani ambaye ni mwanadada kutoka Mpeketoni, na mwisho ni Ali bin Ali kutoka Pandanguo.
Bandu bandu. Na siku moja Ben Munyasi aingia ripoti tumuone. Wakili Ben Munyasi na zile suspenders zake na sauti yake ile.
Na suspenda zake na azunguke kwenye kile kiti chake kile.
Nasikia Radio Taifa. Ni Ben Munyasi. Radio Taifa leo.
Bwana Mwanyi,
Vipi?
huyu ni Michael Kamandi kutoka Winji. Nimefahika hapa na skodi yako yote. Haya, napatia huyu mtoto wetu, alafu tunakuza watoto huwa hapa hivi
Sasa tumpatie nani?
zawadi.
Zawadi, asante.
Aha, Radio Taifa sauti ya Mkenya.
Hello, Mwanasha kutoka Kilelengwani. Nampigia Ali bin Ali.
Haya, wewe ni wa Ali bin Ali kutoka Pandanguo.
Safi safi, Radio Taifa lo.
Halo, unaongea na Martin Barara.
Safi.
Pole.
Napigia Henry Mwaniki.
Henry Mwaniki, asante.
Radio Taifa sauti ya Mkenya.
Halo,
Jina lako?
Mimi kutoka Msambweni.
Aise.
Yangu ni Henry Mwaniki.
Henry Mwaniki, asante.
Samueli pale pale. Halo.
Teno Mchomba na maji ya Momanyi.
Naam.
Sisi kwa sisi kama mkia afisi.
Tupo.
Kakamega Saimo napigia Pandanguo huyo Ali hapo smart.
Tuna asante.
Asante sana. Halo.
Halo KBC Radio Taifa.
Vipi ndugu yangu?
Niko salama kabisa. Elvis Kibet kutoka Nandi Hills.
Ndiyo Kibeti.
Barabara.
Niko fiti kabisa, kura yangu kwa Mwaniki.
Asante.
Aha. Radio Taifa lo. Baba.
Taifa.
Safi.
Habari studio.
Jema.
Nashukuru.
Mimi ni mzee mzima hasa ni shilingi kama na Kilelengwani. Sasa mfika kwa kura yangu. Ali bin Ali wa Pandanguo apewe.
Haya, na umtafute utuletee studio.
Radio Taifa sauti ya Mkenya.
Kaka Ken, eh?
Right. Radio Taifa sauti ya Mkenya.
Halo,
Wakuita nani anko?
Huyu ni Simba Mwenye kutoka Ukilo Mariakani.
Vipi unampigia nani kura yako ndugu yangu?
Wacha tumpe Majalo Majalo hapo.
Jalo Majaliwa.
Asante.
Tupate wawili wa mwisho. Halo.
KBC Radio Taifa.
Vipi anko?
Ya, mimi naitwa Nasho Njia Mwangi ya kutoka katika kaunti ya Lamu, eneo la Mpeketoni.
Sema.
Napigia Henry Mwaniki.
Haya, huyo ni ndugu yako, najua ni mwenzako.
Safi. Funga bao.
Mamaji vipi?
Radio Taifa. Safi sana Elia Baraza.
Ukisema ni wasalani baraza wa Witu Glory, naona mtoto wa kisi anakuja vizuri sana isee.
Safi, tumkubali, asante sana.
Asante.
Tunamkubali bila tafadhali wala kibali. Anasemaje?
Mzee wa kazi.
Ndivyo, bado ongeza mmoja, ongeza mmoja.
Ana, kuna tai. Hey, Stefano, vipi?
Jambo ndugu.
Sisi tupo, jina lako?
Kura ni milimo kesi wa Abdalangi, ni kura ni kwa kaka Ken.
Haya.
Asante.
Imekuwa vizuri ama ni moja? Halo.
Imekuwa vizuri.
Hello Mmanyi. Bara asubuhi.
Safi.
Huyu mwanadada anapiga simu anaitwa Jibi Joy, lakini yangu nampatia kaka Ken.
Asante sana shangazi, tuko pamoja.
Asante.
Mzee, nakwenda vizuri?
Tunakwenda vizuri na hatuendi vibaya sana.
Nipe.
Naona aliyeibuka kidedea asubuhi ya leo ni Henry Mwaniki kutoka Mpeketoni, ambaye yeye amejinyakulia kura 4 akifuatiliwa unyo unyo na Ali bin Ali kutoka Pandanguo pamoja na Kaka Ken kutoka Mpeketoni.
Wewe bwana.
Kwa hiyo aliyeibuka kidedea asubuhi ya leo ni Henry Mwaniki kutoka Mpeketoni, amepata 4. Ali bin Ali amepata 3 na Kaka Ken vile vile amepata 3. Dada yetu Gloria Zawadi yeye ameambulia 2.
Lakini amejaribu sana.
Tena zaidi
Hongera sana, makofi mnapigiwa wote walioshiriki na wote waliotangulia. Asante sana, hongera sana Mwaniki na wote walioshiriki na kuonyesha jitihada zao na moyo wa kupiga simu. Si rahisi, maanake kujituma sana kwenda hewani ni juhudi za kipekee. Mungu awajalie. Wiki ijayo pia tutapata washindi wengine. Henry Mwaniki, hongera sana. Lamu County, hongera sana. County hii inahitaji upinzani, inahitaji ipate watu fulani wawili watatu kutoka kaunti ya Nairobi na wengine kutoka Kericho, hata kule Nandi waweza, hata Kisumu.
Kisumu, Kakamega, hata kutoka North Eastern upande wa Garissa, Mandera, ni kuogelea tu.
Na watu wasiogope Kiswahili jamaa. Mtu aje hapa na Kiswahili chake kama wa Kisumu, ingie moja kwa moja.
Tutajipanga.
Sema ingie tu aseme Omera. Naripotia Radio Taifa. Nikiripotia Radio Taifa. Jina langu. Watu wasiogope Kiswahili.
Hata wakina Mobegi siku hizi wamepotea, wakina Lockdown kutoka Kisii wamepotea, kutoka Nyamira wamepotea.
Au sio?
Wako wapi?
Haya basi tukae chonjo. Muhtasari wa habari muda sio mrefu.